Zaidi ya habari.
Yanaonyesha vifaa mbalimbali vya uzalishaji na vinavyozalishwa katika nchi hii vinatokana na viwanda, kwa sababu kama tunavyofahamu dunia inategemea kwa kiasi kikubwa viwanda katika uzalishaji mali, na tumepata bahati ya kuwa na Watanzania wengi, viwanda vya kutoka Tanzania, lakini hata vile vilivyo nje ya Tanzania. Kwa sababu gani? Tunatumia wakati huu kubadilishana uzoefu. Wenzetu wana teknolojia, baadhi ya teknolojia na sisi tunaweza kuipata, na sisi pia tunaweza kuona teknolojia zao, baadaye tukaweza kuzitumia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kama tunavyoelewa, sekta hii, sekta ya viwanda, sekta ya uzalishaji ni sekta kubwa inayozalisha, inayotoa ajira kwa Watanzania wengi, na tunatarajia kwamba itaendelea kutoa ajira, inachangia katika mapato ya nchi, mapato ya serikali. Kwa hiyo ukichanganya vyote hivyo, tunaona kwamba hii ni sehemu muhimu sana ya sisi kuwepo, nchi kuwepo na kuweza kufaidika. Katika maonyesho haya pia tutapata muda wa kubadilishana mawazo, kuelezana changamoto. Kuna taasisi za serikali zipo hapa, BRELA na zingine, TRA na zingine nyingi tu, ambazo kusema kweli kwa uwepo wao unawafanya kama kuna changamoto yote pia ambayo inapatikana unaweza kuyapata majawabu mengi katika sehemu moja. Nisisitize zaidi, dunia inaingia kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda. Tanzania tunaingia kwenye soko huru, kama kiongozi wetu alivyozungumza kwamba tusiwe sehemu ya kununua, lakini pia tuwe sehemu ya kuuza. Tutawezaje kufanya hivyo? Tunahitaji kujenga viwanda.
Na viwanda vyetu hali yake unaridhishwa nayo kwa maana ya uzalishaji ambao tunaufanya versus importation ambayo tunaifanya hapa nchini kwetu, kwa sababu inaonekana pengine bidhaa ambazo tunaziingiza Tanzania ni nyingi kuliko zile ambazo sisi tunazitoa. Tunafanya nini kutoka katika hatua hiyo ili teknolojia zetu zikue na tuweze kuzalisha bidhaa nyingi tuwauzie wenzetu?
Mimi naliona kuna changamoto katika pande mbili. Mfano, unataka furniture, samani za nyumbani. Kusema kweli tuna sehemu nzuri sana za kupata samani nzuri ndani ya nchi. Hata ukitembelea hapa kuna mabanda mawili matatu yanaonyesha samani nzuri sana, lakini wakati mwingine ni kasumba, watu wanataka kutoka vitu vya nchi hata kama tunavyo hapa. Hiyo ni namba moja, kwa sababu nasema ni kasumba, inasema watu watake vitu vya nje badala ya kutaka vitu vya ndani. Na kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kweli tuna kwa kiasi fulani tunauza mali ghafi zikatumika kwenye viwanda vingine, ambacho tunafikiri kwamba ni muda mwafaka kufikiria kwa kiasi gani baada ya sisi kuwa wazalishaji wa mali ghafi tuwe wazalishaji wa mali za kwenda kununuliwa. Kusema kweli bado ni changamoto, siwezi kusema kwamba mimi kwamba ninaridhika. Nafikiri kwamba tunahitaji kuongeza juhudi, ndio maana kunakuwa na expo za namna hii ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Kusema kweli hata tukiweza kusupply Tanzania tukapata 10% tu na tukaweza kuexport 90%, tutapata asilimia 10 na tukaexport asilimia 90, tutakuwa tumefanya jambo zuri zuri sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tunajua changamoto ya fedha za kigeni. Dola inabadilika kila siku na mpaka maisha wa Tanzania tunapata changamoto kwa sababu tuna export vitu vingi, tuna import, tunaagiza vitu vingi toka nje. Vita ya nchi zingine inatuathiri sana pia na sisi. Kwa hiyo tunapojitegemea mno, sisemi kwamba kila kitu tunategemea kutoka Tanzania, kuna vitu tunaendelea kuvitarajia kutoka nje. Kilimanjaro Machine Tools wanatengeneza mashine, tutapata mashine nzuri toka nani. Tunajua kwamba mashirika mengi yanatengeneza prototypes za mwanzoni ambazo zinatakiwa kuwa scaled up, viwe viwanda vizuri kwa ajili ya uzalishaji. Kusema kweli kwamba tatizo la sukari, tatizo la mafuta ya kupikia vinatakiwa kuwa historia katika nchi hii. Asante.